Naona mambo vipi?
Fresh kabisa.
Tofauti ya alama mbili kuelekea ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Dar es Salaam Africans atakuwa yuko pale Meja Isamuhyo dhidi ya JKT Tanzania. Simba atakuwa KMC dhidi ya KMC, mwenyeji wa uwanja ule pale. Dakika 90 za moto, kombe liko uwanjani.
Yeah. Sisi tunakwenda kuchukua ubingwa kwenye uwanja wa Simba wa nyumbani. Manake kwa mujibu wa katiba yetu ya bodi ya ligi na kanuni tulizokuwa nazo, Meja Isamuhyo ndio uwanja wa Simba Sports Club. Kwa hiyo hapa sidhani kama kuna muda wa kupoteza muda, ilo kombe tu likaliwe katikati. Hapo cha kufanya siku ya tarehe 30, siku ya Jumanne, TFF pamoja na NBC waungane kwa pamoja tu, mwali abebe kwenye gari husika aletwe Meja Isamuhyo, kwa sababu utofauti mpaka dakika hii siuoni. Kila mmoja mechi zake anazokutana nazo anashinda, na sisi siku ya Jumanne tarehe 30 tunakwenda kuutangaza ubingwa rasmi mara ya tano, na ndio maana imekuwa Okello Day. Siku hiyo kila mmoja anakula wani lake, anaweka pozi lake la kuangalia mazingira ya pembeni. Kwa hiyo all in all, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nina imani siku ya Jumanne tunatafuta sisi pointi moja tu peke yake. Hatuna haja ya kuhangaika sana, ila ikitokea mambo kiwa mazuri zaidi, tunahitaji kushinda huu mchezo ili lengo na madhumuni tuweze kumaliza hii ligi tukiwa na pointi zipatazo 76.
Simba akichukua kombe na yeye atakuwa amechukua kombe kwenye uwanja wenu.
Sawa, atachukua kombe kwa mfumo upi kwanza? Hivi Yanga unamjua vizuri wewe?
Mfano mmefungwa na JKT Tanzania.
Ushasema mfano, haitakuja itokee hata siku hiyo moja.
Lakini
JKT Tanzania kupata matokeo mbele ya Yanga, sijui nikutolee mfano gani?
Ilitokea kwa Dodoma Jiji, lakini
hiyo ilitokea kwa sababu tulirelax, muda ulikuwa bado upo. Sasa hivi elewa kabisa na kwenda kwenye uwanja wa Meja Isamuhyo nikiwa tayari na malengo yangu kamili pale, kuanzia benchi la ufundi, wachezaji, viongozi wa klabu wenyewe, viongozi wa matawi, mashabiki na wanachama wote tutakuwa pale Meja Isamuhyo. Yaani manake kwanza JKT Tanzania tunakwenda kuwapa pesa za kutosha, maana pale itakuwa full house, matawi kutoka mikoa mbalimbali na Dar es Salaam hii, na mojawapo ikiwa wakali wa Mzinga pia watakuwepo. Itatoka gari hapa mapema majira saa 6 kwa ajili ya kwenda kuisapoti klabu yetu. Kwa hiyo nadhani Meja Isamuhyo itakuwa ni green and yellow. Hakuna mtu yoyote ambaye anayeweza kuja kuzuia hili zoezi. Kwa maana yake siku ya tarehe 30 ni holiday kwa Yanga pekee. Wewe ambaye unajua uvaa jezi na kijani, ambaye huwezi kuvaa jezi ya njano na kijani kwa ajili ya kwenda kucelebrate, bora ubaki nyumbani kwako. Kwa sababu sioni sababu ya mashabiki wa Simba kwenda KMC. Wanakwenda kufanya nini? Ikiwa tayari timu yao ni sawasawa na mtu ambaye yuko ICU na tayari kutoka sekunde 100 zile ishafika sekunde moja ya mwisho inakwenda kwenye nyekundu, maana yake mtu anakwenda kudai.
Mpira una matokeo ya kikatili sana lakini.
Sawa, by the way iko hivyo. Sijasema mechi dhidi ya JKT Tanzania ni mechi rahisi, lakini kwa ubora wa kikosi tulichokuwa nacho na kwa morali ya wachezaji na kwa morali ya GSM bosi tuliokuwa naye, anafahamu nini ambacho anachokifanya. Kwa sababu nikuibie siri tu, kwenye mechi tano za mwisho kila mechi GSM aliweka bonus ya milioni 100 kwenye kila game. Endapo timu yetu inakuwa inashinda. Wameshashinda michezo mingapi? Minne. Wana milioni karibu 400. Hii game ya mwisho bosi ameongeza bonus, sio 100 tena. Siwezi kukwambia ni shilingi ngapi. Na kuelekea kwenye game hii ya mwisho, elewa kabisa kuna vita nzito. Yanga anataka ashinde mechi, atangaze ubingwa. Djigui Diarra anataka asiruhusu goli, lengo na madhumuni aweze kutoa clean sheet yake. Allan Okello anataka kupambana na Faisal Salum, lengo na madhumuni ili waweze kuchukua kiatu cha dhahabu. Na hapo hapo vile vile tunahitaji kutoa kiungo bora au MVP wa ligi ya NBC Premier League. Kwa hiyo itakuwa ni mechi hot, mechi ambayo imesimama na Mungu amejalia heri. Tunakwenda kucheza sehemu ambayo ina watu waungwana. Wanajeshi ni watu wa kulinda taifa, ni watu ambao wanajua nini maana ya mpira. Mtu akifungwa anafungwa kimpira, huwezi kuona fujo zitatokea kama ilivyokuwa upande wenzetu wa pili.
Kwa mwenendo wa Yanga unavyoiona, kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia, kuna uwezekano wa kutoa MVP wa ligi kuu?
Yes. Ameingia Allan Okello katika dirisha dogo. Amekuta mtu ameanza mechi ya kwanza mpaka mechi ya 30. Hebu imagine ndani ya mechi 14 mtu ana goli zipatazo 14, ana assist 7. Amehusika kwenye mechi takribani 21. Na kwenye mechi hizo ambazo 14 nilizokuambia hapo hakucheza mechi zote. Kuna mechi 2 mpaka 3 kidogo alikuwa na disturbance fulani. Kwa hiyo nadhani wanaoangalia takwimu Na uwezo wa mtu. Hivi mtu aliokuja kwa muda mchache ameweza kutengeneza numbers kubwa kuwazidi ambao walioanza mechi ya kwanza mpaka ya 30. Hebu imagine Allan Okello angeanza mzunguko wa kwanza kabisa, duru linaanza mpaka dakika hii tungekuwa wapi? Na imani kabisa muda huu tulikuwa tunazungumza na magoli yapatayo kama 20 mpaka 22. Nadhani ingekuwa anakwenda kuweka rekodi ya kuvunja rekodi ya Bwana Machinga ya kufikisha magoli 26 ya NBC. Na ukitazama kwenye goli 14, Bwana mdogo ana goli 2 za penati na 12 zote za mguu wa kawaida. Faisal Salum ana goli 15, 3 penati, 12 za mguu wa kawaida. Kwa hiyo nadhani ikatokea tukawa wamegongana 15 kwa 15, maana yake cha kwanza kinachoangaliwa priority ni kuangalia magoli haya yamefunga kwenye mfumo gani. Alofunga penati nyingi anawekwa pembeni, alofunga penati chache maisha yanaendelea. Kwa Djigui Diarra kila nikitazama clean sheet mpaka sasa hivi ana 16. Anayemfuatia ana clean sheet zake zipatazo 14. Maana yake Diarra hata kama akiruhusu goli Meja Isamuhyo, yeye ndo anakwenda kuwa golikipa bora wa msimu huu, kwa sababu mechi ya mwisho mtu akipata clean sheet anakuwa na clean sheet 15. Kwa hiyo Djigui Diarra ndio kipa bora barani Afrika na East Africa nzima. Anatokea wapi? Yanga Afrika hiyo, sio huko kwa Manyunyu.
Tumeshuhudia kiwango bora kabisa kutoka kwa Allan Okello siku ya jana akiweka hat-trick yake ya kwanza kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Ni mwendelezo mzuri, ni kawaida. Ni yale yale ambayo nilikuwa nayazungumza kwamba unapokuja kwenye ligi ya Afrika au ligi kuu ya Tanzania bara, unatakiwa ukinapotoka kwenu hakikisha umejipanga, umejiandaa, umeagwa. Allan Okello kipindi anakuja Yanga katika duru la kwanza alikuwa nyumbani hajaaga vizuri. Baada ya FIFA break alirudi zake Uganda. Baada ya kulitani hapa, unaona kijana wa Museveni sasa hivi. Kwa kiwango hiki ndio nilishangaa kuna katikati ulibuka mjadala wa kumfananisha Allan Okello na kile kibibi kizee cha Torino kilichokuwa pale Msimbazi. Na tokea Chama aingie katika ligi ya Tanzania hajawahi kufikisha goli 10 hata siku hiyo moja. Misimu yake yote aliokuwa hapa, huu msimu wa 8 mpaka wa 9 unakwenda sasa hivi, hajawahi kufikisha 10 plus. Sasa hapa kati ikashangaa ikatokea changamoto fulani ya wahuni kumfananisha Allan Okello na kile kibibi kizee chao kilichokuwa pale Msimbazi, ambacho kilichokuwa kinapambana lengo na mazumuni kipate mkataba ili kiendelee kuwatapeli pesa zao.
Bravo.
Wameingia mkenge mwingine tena kwa Chobwedo. Chobwedo alikuwa yuko spidi kali, tukawadanganya sisi tunamfuata. Wakaingia kingi wakamzungukia kule, wakampa miaka yake miwili. Sasa hivi Chobwedo wenyewe ndio yule. Zidi ya Boka anaondoka na vidonda tu uwanjani. Uwezo mdogo. Yaani klabu pekee ambayo ina uwezo wa kuamua nani anafaa nani hafai ni Yanga pekee. Yanga inaweza kuingiza chaka ukaingia ukapata hasara, sisi yao tunaondoka.
Kama mlivyoingizwa chaka kwa Musa Bala Conte.
Hatujaingizwa chaka kwa Musa Bala Conte wewe. Hapo kati tunamuona kuna Duke Oga Abuya. Huyo Conte yuko wapi sasa?
Si amechemka.
Hakuchemka, yule bado kijana mdogo, amekuja Yanga lengo na mazungumzo tuweze kumkuza kwa sababu klabu ya Yanga ndio timu pekee mpaka sasa hivi inaweza kumtengeneza mchezaji baadaye tukamuuza mbele na maisha yakaendelea. Wewe ukiangalia sio hapo Fiston Kalala Mayele ndio mchezaji wa kwanza tokea ligi ya Tanzania iumbwe ameweza kufunga goli kombe la dunia ambaye amepita kwenye ligi ya Tanzania bara. Wewe uogopi? Na amepita kwenye timu gani? Ni klabu ya Yanga pekee, hakuna klabu nyingine yoyote. Hiyo ndio Yanga Afrika.
Tunajivunia na Fiston Kalala Mayele.
Tunajivunia Fiston Kalala Mayele na tunajivunia wachezaji wengi sana kupita kwenye mkondo wa timu yetu ambao wakienda mbele wanakwenda wanafanikiwa. Leo hii Simon Epigod Msuva, kama ukitazama uwezo wake anazidi kutanua igo lake na uwezo wake unazidi kuwa kuchanja mbuga, anazidi kwenda kwenye mataifa mbalimbali, anaonyesha uwezo wake wa kucheza mpira. Ametokea wapi? Sisi Yanga ndio timu pekee ambaye unatengeneza jina lako na unatanua igo na engo ya kwenda huko kimataifa na ukajitangaza zaidi. Kwa hiyo klabu pekee ambayo watu wengi sana sasa hivi na wachezaji wanapenda sana kuifuata ni klabu ya Yanga. Anajua mimi nikienda pale, cha kwanza kabisa nashiriki katika mashindano ya kimataifa. Ili uweze kushiriki mashindano ya kimataifa lazima uwe bingwa wa ligi. Maana yake Yanga anakwenda kuwa bingwa, ni champions wa NBC Premier League. Maana yake ligi ya mabingwa wanatakiwa washiriki washindi wa kutoka kwenye mataifa yao. Sasa sijui wenzetu wengine wanakwenda kushiriki klabu bingwa Afrika ni kama kina nani?
Ulimtuma Singida, amefeli.
Hatujawahi kumtuma mtu. Hatujawahi kumtuma mtu. Tulipofikia sasa hivi kila mtu ashinde mechi zake. Mfupa mgumu wahangaike nao wenyewe, mfupa laini wahangaike nao wenyewe. Tahadhari tunazoweza kuwapa ni kwamba iwe kwa heri Yanga bingwa, iwe kwa shari Yanga bingwa, iwe kwa haki Yanga bingwa, iwe kwa dhuluma, Yanga bingwa. Yaani ubingwa mara tano mfululizo ni lazima, sio hiari.
Shukrani sana.